Ikutakase tu. Maisha yako vizuri, pengine una ugomvi na Mungu, una dhambi fulani na kusumbua, umetubu mara nyingi na imekusumbua sana. Njoo ukutane na damu ya Yesu tunapoendelea, itakutakasa tu. Oh. Mwana kondoo imo nguvu. Imba kwa kumaanisha damu ina uwezo zaidi ya mizimu na vifungo mbalimbali. Kuna watu wanateswa na dhambi, kuna wengine wana maisha ya upsliding down, ni maisha ya mark time, kila wanachoanzisha kinapigwa, hawaendi. Inawezekana ni mfumo wa mizimu, kuna mfumo unasumbua hapo. Sogea mbele tu pia, hata kama sio dhambi, ila tu kila unachoanza kinapigwa, maisha yako ni ya kusliding. Wimbo unaendelea hivi, biti inaendelea, endelea kunisikiliza tu, endelea kuja tu, njoo surrender, usifanye maigizo. Damu ya Yesu utakutana nayo pale ambapo kila kitu kilishindwa. Nasikia sauti ya kwamba waambie watu damu ya Mungu inaenda kumaliza kila kitu. Imo nguvu, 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 nguvu ya ajabu damni mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Mwana imo nguvu. Imba kwa kumaanisha, utaona kitu hapo mwanangu. Nataka nikuone katika sura ya mabadiliko. Nataka nikuone katika sura ya mabadiliko. Yes, Lord, yes, Lord. Umo uwezo, uwezo, uweza wa ajabu mwa Yesu. Umo uweza, uweza, uweza wa ajabu
Unaweza,
Una ushindi, ushindi wangu Inayoshindwa shindwa kila kazi, inua juu mikono yako, mwambie Baba, vyombo taratibu, muziki punguza kidogo, inua mikono yako juu, mwambie Baba, hii ndio ile mikono ambayo inashindwa kila ninachofanya. Nina kazi ambayo sio hai, kwa sababu mikono yangu ina udhaifu. Damu yako iliyomwagika msalabani ina nguvu mno, na mimi naamini hapa nilipo, niko madhabahuni pako, niko chini ya msalaba. Damu kutoka pande za kichwa, kutoka pande za mikono, kutoka pande za miguu, kutoka mgongoni, kutoka ubavuni na hata kwenye macho. Niko hapa kwa imani, initiririkie aina zote za damu zinitiririkie, roho ya mauti, vifungo vya mizimu, kila mifumo ya giza haitakaa hapo, yote vitatenguliwa. Kauli mbaya juu yangu, maagano mabaya juu yangu, kila katazo la kufanikiwa kwangu, la kuinuliwa kwangu linayeyuka kwa imani. Damu ya Yesu kutoka pande za kichwa inashughulika na akili ya mtu, masikio ya mtu, kuwaza kwa mtu. Mawazo yangu Bwana yawe thabiti. Ile damu ya kwenye macho inasaidia. Siwezi kuona aibu kila wakati, aibu tu inayeyuka kwa damu ya Yesu. Niko hapa kwa imani. Hii dhambi inayonitesa ni kwa sababu haijakutana na damu ya Yesu. Ewe damu, kutana na dhambi hii, huu mwili huu utakasike, maana huu mwili ndio vazi langu, nitakasie, nifae, niwe mtu kati ya watu. Nimesikia kwamba kuna wakati watu wakija, ninaondolewa kwenye nafasi yangu, eti nimpishe mtu, kumbe mimi ni mtu, lakini sijulikani. Ukinitakasa nitatambulika, na mimi nitakuwa mtu. Ninahesabu mpaka mara ya saba, damu ya Yesu itanitiririkia, makatazo yote juu yangu yatakuwa yameyeyuka, kila kifungo kitakuwa kimeyeyuka, ile mauti itakuwa imeyeyuka. Niko chini ya msalaba kwa imani. Damu ya Yesu na damu ya Yesu itanitiririkia kwa mara ya kwanza nikiwa madhabahuni hapa. Walioniroga walitumia madhabahu, lakini na mimi niko madhabahuni, madhabahu yenye nguvu kuliko madhabahu zao. Nimeshindwa mara nyingi kwa sababu ya madhabahu zao. Leo niko madhabahu ya Bwana kwa mara ya pili, natoa tangazo. Mara ya tatu natoa tangazo. Mara nne natoa tangazo. Hata kama kuna vitu nililishwa, lazima vinitoke. Damu ya Yesu ikinitiririkia, sibaki nilivyo, nabadilika. Mara ya tano, Damu ya Yesu. Mara ya sita. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kila kitu bandia nilicho nacho nataka original. Iwe ni macho, nataka original. Iwe mikono, nataka original. Iwe ni miguu, nataka original. Ni kwa damu ya Yesu, ni kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie kusogea vizuri chini ya msalaba hili. Mapepo sikia, mizimu sikia. Sasa wakati umefika, mara ya saba, damu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ona, kazana hivyo damu, sema tu damu ya Yesu, sema tu damu ya Yesu, sema tu damu ya Yesu, sema damu ya Yesu. Rudia mara nyingi, rudia mara nyingi, rudia mara nyingi. Inakomesha moja kwa moja dhambi iliyokutesa, vifungo vilivyokutesa, inakutana moja kwa moja. Pandisha imani, pandisha imani. Ndio hivi ndivyo unavyotendewa. Hey, walioshikwa misukule mnarudishwa nyumbani kwenu. Hey, mliouzwa mnarudishwa kwenu. Mliofanya watumwa mnarudishwa kwenu. Mlioibiwa miguu mnarudishwa kwenu. Damu ya Yesu. Sema mara nyingi kwa imani, sema mara nyingi, sema mara nyingi. Hey, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Hey, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema kwa bidii, sema kwa bidii. Rudia mara nyingi, ndio muujiza wako. Hey, namba saba ya muujiza. Namba saba ya muujiza, namba saba ya muujiza. Tunaona ndio hivyo hivyo, kazana tu, kazana tu. Yes Lord, yes Lord. Kuna watu walikuwa hawajanielewa. Asante mwanangu, umenielewa. Asante mwanangu. Hivyo si unaona wamefikiwa waliokutesa. Hey, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maadui zako wamefikiwa. Hey, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema mara nyingi damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hakuna rushwa ya kutoa biashara yako ifunguliwe. Hilo ni damu ya Yesu, hilo ni damu ya Yesu, damu ya Yesu. Namba saba tumeshaifikia. Imebaki damu ya Yesu kufanya kazi. Imebaki damu ya Yesu. Mwanangu, mwanangu, pokea kubadilika kwa damu ya Yesu. Hey, mwanangu, mwanangu, mipaka waliokuwekea, anza kuvuka kwa damu ya Yesu. Anza kuvuka kwa damu ya Yesu. Anza kuvuka kwa damu ya Yesu. Kwa imani, kwa imani, kwa imani. Shangilie Bwana kwa makofi, kuna kitu kimetokea. Makofi mengi kwa Mwokozi. Kuna kitu kimetokea. Shangilia tu. Mwambie Bwana nimepokea. Oh Jesus my Lord. Thank you my Lord my God. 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 Naomba nitamke kutoka madhabahuni, hautashindwa tena kama unaamini. Hautashindwa tena. Utambuliwe na ufalme wa Mungu. Utambuliwe na ufalme wa Mungu. Hautashindwa tena. Hautaangushwa tena. Kutoka madhabahuni nasema utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Jesus my Lord. Na hata watakapokuangusha endelea kusema nitainuka tena. Glory to Lord. Rudi kwenye kiti chako cha muujiza. Bwana ametenda jambo tayari. Glory, hallelujah. Glory, amen. Glory, hallelujah. Glory, amen. Glory, hallelujah. Baadaye kidogo. Glory, amen. Glory, hallelujah. Glory, amen. Glory, hallelujah. Glory, amen. Glory, hallelujah. Glory, Sasa nakupenda.
Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia.
One more time, sasa nakupenda.
Sasa nakupenda, sasa nakupenda, Sasa nakupenda kuzidi pia.
Sasa. Hallelujah. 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 Glory, glory, glory. Kaa kwenye kiti chako, kiambie wewe ni kiti changu cha muujiza. Kiambie tena wewe ni kiti changu cha muujiza. Kiambie tena mara ya tatu, wewe ni kiti changu cha muujiza. Wewe ni sababu ya matokeo yangu. Amen. Shangilie Bwana tena kwa makofi mengi. Hiyo ilikuwa ni salamu yangu fupi, na tunamaliza ibada yetu kwa andiko hili. Ibada zetu utazishangaa mpaka utashangaa sana. Kitabu kile cha Habakuki sura ya pili na ule mstari wa 4b. Habakuki sura ya pili mstari wa 4b unasema, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. But the just shall live by his faith. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Hebu rudia hilo pamoja nami. Mwenye haki ataishi kwa imani. Tunafikia tamati ya ibada mchana huu. Kwa hiyo salamu yangu na wito wangu kwako, nenda ukaishi kwa imani ili uone matokeo, ili ufanikiwe, ili uishi katika nafasi ambayo Bwana amekuweka. Ishi kwa imani, utamuona Mungu. Tusimame. Fuata maneno haya, sema: Baba Mungu, asante kwa upendo wako. Kama kuna siku nimefurahi, leo nina furaha mno, na furaha hii naondoka nayo siku nzima ya leo, naimiliki pamoja na furaha yake. Siku ya Jumatatu naimiliki pamoja na furaha yake. Siku ya Jumanne naimiliki pia pamoja na furaha yake. Siku ya Jumatano naimiliki pamoja na furaha yake. Siku ya Alhamisi naimiliki pamoja na furaha yake. Siku ya Ijumaa naimiliki pamoja na furaha yake. Siku ya Jumamosi ninaimiliki pamoja na furaha yake. Na Jumapili kama leo ninaimiliki pamoja na furaha yake. Kwa siku zote nilizozitamka nimezimiliki kihalali nikiwa nyumbani kwa Bwana. Umiliki huu ni halali kabisa, na hati yake ni damu ya Yesu. Mapepo wasikie, wachawi msikie, nyie mmenizoea, lakini sikia, umiliki wangu juu ya wiki nzima ni halali, ni kwa damu ya Yesu. Ninyi mlinitesa mkanitabisha kwa sababu ya damu ya wanyama na sadaka mlizotoa. Mimi ninayo madhabahu hapa, pana damu ya Yesu.
Kwa namiliki kwa halali, namiliki mali zangu kwa halali kabisa, kwa damu ya Yesu. Na kila tamko lililotamkwa juu yangu, tamko baya, likitaka mabaya, likinena mabaya, ninalitengua, natengua kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, tatu ya ukamilifu, nimetengua habari mbaya kwangu, sitaki kabisa. Mambo mabaya kwangu, sitaki kwangu, nimetengua kwa jina la Yesu. Kama kuna mkono wa mtu, ninatengua kwa damu ya Yesu. Kazi yangu ifanikiwe kwa damu ya Yesu. Mali zangu ziendelee vizuri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema hivyo kwa imani, kwa damu ya Yesu. Mauti kama ulikuwa bado upo, kwa damu ya Yesu ukae. Damu ya Yesu ni ya thamani. Napokea kuishi, napokea uzima, napokea kufanikiwa kwa imani. Kama Bwana uishivyo, mimi ni mshindi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Ukae tena kwenye kiti cha muujiza.